Bana, moja kati ya maneno ambao walishawahi kuyasema au walishawahi kuyanena wahenga ni kwamba walikuambia siku ya kwanza tu ambayo kipofu atakayoona, basi kitu cha kwanza ambacho ataanza nacho kukitupa au kukitupilia mbali ni fimbo yake ambayo imekuwa ikimuongoza siku zote ambazo alikuwa kipofu. Kupitia kwenye Insta story ya mtu mzima Marioo Mtoto Badi, bana, ameposti ujumbe ambao umeibua hisia kwa mashabiki wengi, lakini umeibua hisia kwa watu wengi zaidi, akimlaumu Chino Wanaman kwamba huenda naye siku za nyuma kidogo ambazo mtu mzima Marioo aliwekewa sumu, na tuliona pia kwenye posti ambayo mtu mzima Marioo mwenyewe aliposti bana. Kupitia ile posti ambayo Marioo aliposti kwa siku ya leo, amemtuhumu bana Chino Wanaman kwamba huenda Chino yeye ndo alihusika bana kumwekea sumu na kutaka kumuua. Sasa ugomvi huo pia umeenda mbali zaidi. Utakumbuka interview ambayo Chino alikuwa anafanya na chombo kimoja cha habari. Chino mwenyewe alikiri kwamba ana bifu na Marioo. Kumbuka kwamba Marioo yeye ndo mmoja kati ya watu ambao walimtoa Chino Wanaman, yani kumtambulisha, kwa sababu mtu wa kwanza kutangulia sokoni alikuwa ni Marioo, lakini akafuata mtu mzima Chino Wanaman. Sasa kupitia kwenye Instagram ya mtu mzima Marioo, kama unavyoona hapo, ameandika: ndugu zangu, naombeni mnisaidie kumuuliza Chino nini nilishawahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonyesha upendo na kumsapoti. Akasema hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona bana akasema lakini sasa naona limekuwa too much, na mimi pia ni binadamu, kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala hili bana, kila mtu aishi maisha yake, wananiona bana mimi mnyonge. Akasema hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki zaidi ni lazima anizaraulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Akaweka alama ya ulizo. Akasema kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya, baadaye akaja kuniomba msamaha nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidhalilisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea bana yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Akasema mpelekeeni hizo maiki na kamera zote, hamwaeleze nini kibaya nilishawahi kumfanyia na waruhusu. Hivyo ndo Marioo alivyomaliza kuandika kwenye Insta story yake. Kumbukwe Marioo bana ni moja kati ya watu ambao wamempambania sana Chino Wanaman, na sasa hivi Chino ni moja kati ya wasanii matajiri mpaka sasa hivi, lakini anamiliki na magari mbalimbali ya kifahari. Kwa hiyo huenda labda mafanikio yake ndo yanasababisha labda kuleta jeuri, kuona tayari ameshafika sokoni, kwa hiyo hahitaji tena msaada wa mtu mzima Marioo. Unaweza pia kuniandikia kwenye comment hapa, huenda sababu kubwa ni nini hasa ambayo huwa inawapelekea wasanii wakishafika tu kwenye level fulani basi wanawasahau bana wale ambao waliweza kuwatoa na wanasahau kabisa kule ambapo walipotoka. Sisi bana tutasoma comment yako hapo chini, hakikisha kwamba unafanya hivyo. Binafsi mimi.